Na kule mkoani Dodoma, waziri wa Mali Asili na Utalii Dkt. Hamisi Kigwangalla ametoa siku 7 kwa kampuni za uwindaji zenye vibali halali lakini zimekuwa zikijihusisha na ujangili kwa kuwinda kinyume na leseni zao kutakiwa kujisalimisha Wizara ya Mali Asili na Utalii mjini Dodoma kwa mahojiano zaidi. Taarifa Njonanje Samuel inafafanua, inayosomwa na Lois Joseph.
Dkt. Kigwangalla ametoa agizo hilo mjini Dodoma wakati akitoa tathmini ya siku 100 alipoanza kufanya kazi wizara hiyo, huku akitaja makampuni 6 yanayojishughulisha na ujangili kwa kutumia vibali halali pamoja na mtumishi mmoja wa wizara hiyo, ambapo ameunda tume maalum kwa ajili ya kuwahoji watu hao. Aidha, Waziri Kigwangalla ameitaka jeshi la polisi kuwachukulia hatua ndani ya siku 7 maofisa wake wa ngazi za juu wa jeshi hilo ambao wanafahamika kwa kuwa na mtandao mkubwa wa ujangili na kushiriki kupanga njama za mauaji ya mkurugenzi wa kampuni ya Palm Foundation yaliyofanyika nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam.
Makampuni yote haya yana tuhuma mbalimbali ambazo zinatofautiana, ikiwemo uwindaji haramu, ikiwemo uhawilishaji wa umiliki wa vitalu vya uwindaji pasipo kufuata sheria, ikiwemo makosa ya ujangili, ikiwemo makosa mbalimbali ya udanganyifu katika kujaza fomu za waangalizi, ikiwemo makosa mbalimbali ya rushwa, makosa ya uhalifu dhidi ya rasilimali za wanyamapori, ikiwemo uhujumu uchumi. Natoa siku 7 pia kwa wenzetu wa jeshi la polisi wachukue hatua dhidi ya watu 4 ambao mimi majina yao ninayafahamu.
Waziri Dr. Kigwangalla amesema pia wizara hiyo imeporwa kiwanja chenye hati ya bodi ya utalii kilichopo Njiro jijini Arusha ambacho kimevamiwa na kujengwa na baadhi ya mawaziri wakuu wastaafu na kuwataka kuthibitisha uhalali wa umiliki wao ndani ya siku 30.